Leo mimi ni Alpha Abdallah. Wakati TCRA ikivitaka vyombo vya habari kutumia lugha ya alama mpaka ifikapo mwezi Machi mwaka huu, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anashughulika na masuala ya walemavu amekutana na wamiliki na wahariri wa vyombo vya habari kusisitiza matumizi ya lugha ya alama hususan magazeti pamoja na runinga. Makrina Sovelwa ametuandalia jarida lifuatalo.
Sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 inaandaa tangazo kuvikumbusha vyombo vya habari kuwa na wataalamu wa kutafsiri habari na vipindi muhimu kwa lugha za alama kwa watu wenye ulemavu. Lakini sheria hii ni kama imepewa kisogo, kwani vyombo vingi vya habari havitumii lugha ya alama katika taarifa zao za habari na hata katika vipindi mbalimbali vinavyotoa elimu ama kuelimisha. Dr. Abdalla Possi ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu walemavu, anakutana wamiliki na wahariri wa vyombo vya habari nchini Tanzania, hususan magazeti pamoja na TV ambazo zinalengwa hasa katika matumizi ya lugha za alama ili kuwawezesha hata watu wenye ulemavu kupata taarifa kama watu wengine. Lakini ni kwa nini wafanye, na yeye kama waziri meno yake ni yapi?
Sasa kama TCRA wao wamesema wanaanza kuuma karibuni, mimi nafikiri nende nao. Mimi la kwangu nimesema nitaanza kuuma baada ya tangazo langu kutoka. Although mimi nitasema nimefurahi wanarahisishia kazi. But I've said mimi procedure yangu ndio kama hii, nimewaita na sheria yangu inasema mimi nikitoa tangazo nitoe time kwamba katika muda fulani toke, lakini nikasema jamani, kwa sababu hapo watu hivi kuweka subtitles kweli tunahitaji kudebate kwa mwaka mmoja kuweka subtitles kwenye habari, mbona wengine wanaweka au mbona yanatokea kwenye vipindi vingine tunaona kwenye shares, kwenye kuna baadhi ya vitu kwa kweli it's the question of decision. Na hapa huwa anasema tupunguze ile hulka yetu ile, mtu akiambiwa bwana hapo umefanya kosa kidogo, baada ya kusema yes nimefanya kosa na kile kujirekebisha, akamalizia hapo anaanza lakini unafahamu, tunarudi kule kule. Some of the things need nani hii ya kuajiri kweli, of course najua lazima kuna procedure za kuajiri. Nitauliza swala la kichokozi hivi, akitokea Jeff Koinange anasema mimi nataka kuja Channel 10, nataka tusubiri na nini. Hapa sasa ndio inakuja the question of priority. Why do you think huyu mmoja ni better zaidi kuliko mtu mwingine? Let us be sincere, honest, kwamba wakati mwingine na sisi tukubali decisions zetu zimekuwa affected na mazingira tuliyokulia. Sasa we need to change. Sababu mimi naitumia media kama ni tool of change. Tukianza kuchange wenyewe tuna change kwingine. Kwa hiyo I understand. Kwa hiyo hilo la TCRA siwezi nikaliingilia. Mimi naangalia hii ya kwangu. Nimesema tu tangazo langu tumeanza kuliandaa. Itapitia process bali litoke huko liende kwa mpiga chapa wa serikali lirudi and then tuweke saini. Umeona? It's a long process.
Wadau wa habari ni muhimu kushirikishwa katika hili. Dr. Ayubu Lioba ni mdau wa sekta ya habari nchini na pia msimamizi wa kituo cha Mlimani Media. Anapokea vipi maagizo haya naibu waziri na upi mtazamo wake?
Kwa hiyo ile sheria ina kifungu pia 54 kama sikosei, kuna kifungu kinazungumzia umuhimu, sio umuhimu, ulazima wa vyombo vya habari kuweka lugha ya alama ili kuhakikisha kwamba na watu wenye ulemavu pia wanapata taarifa ambayo ni haki ya katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, ibara ya 18, kile kipengele cha kwanza na cha pili, hasa cha pili kinaeleza kuhusu umuhimu wa haki ya kila Mtanzania. Wanasema kila Mtanzania. Kwa hiyo hata ndugu zetu wenye ulemavu ni Watanzania pia. Haki ya kila mtu, kila Mtanzania kupata taarifa, kujua nini kinaendelea duniani. Sio mtu amekaa pale kwenye TV anaona wenzake waliokaa pembeni wanashangilia, wanakwenda na nini, halafu yeye hawezi kufahamu nini hasa kinazungumzwa pale. Anaona tu watu wanarusha mikono bungeni na nini, lakini hajui wanachokijadili ni nini. Ana haki na yeye ya kufuatilia na akajua hali kadhalika nini kinaendelea.
Ustawi wa jamii ni chombo ambacho nacho huangalia na kufuatilia masuala ya walemavu. Wana lipi la kusema juu ya hili?
Watu wenye ulemavu wanakabiliwa na tatizo, especially hawa wenzetu viziwi. Viziwi mara nyingi wanakosa kupata taarifa mbalimbali muhimu kutokana na changamoto ya kuto Kusikia. Hivyo basi kwa wao wanahitajika kupata wakalimani ambao wanaweza kuwatafsiria pale habari inapotokea, basi waweze kuipata mara moja kama watu wengine wanavyopata. Hii ni haki na ipo katika sheria zetu. Sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 imesisitiza kwamba lugha ya alama ni muhimu kwa viziwi.
Mlimani Media ni moja ya chombo cha habari ambacho kina mfanyakazi mwenye ulemavu na hufanya kazi kama watu wengine. Nakutana naye Tuma Dandi ambaye ni mhariri, mtayarishaji wa vipindi, mtangazaji na mmoja kati ya waandishi mahiri nchini na kufanikiwa kuchukua tunzo mbalimbali za umahiri wa uandishi wa habari nchini hapa, na pia ni mmoja ya kiongozi toka chama cha watu wenye ulemavu nchini Tanzania. Je, jambo hili la lugha ya alama, nini mtazamo wake?
Lugha ya alama itawasaidia viziwi kupata taarifa, kwa sababu tuna wastani wa viziwi kama milioni 2 hivi Tanzania nzima. Kwa hiyo hawa hawapati taarifa kwa sababu jamii haiwaelewi, na jamii haiwaelewi kwa sababu jamii haijui kutumia lugha ya alama. Kwa hiyo matumizi ya lugha ya alama katika pengine runinga, hata maandishi nundu kwa wasioona kwenye magazeti itasaidia jamii hizi mbili kuwapatia taarifa, kwa sababu ni haki ya kiraia kupata taarifa. Lakini pia ni sheria imeainisha, sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 ambayo inapaswa kutumika sasa, imeainisha hivyo kwamba lugha ya mawasiliano kwa viziwi ni lugha ya alama.
Watu wenye ulemavu ni sawa na watu wengine, kwani sisi sote ni walemavu watarajiwa, na hivyo hatustahili kuwanyanyapaa wala kuwabagua kutokana na ulemavu walionao, bali tuwajali, tuwalinde na sote tuungane kupiga vita unyanyapaa dhidi ya watu wenye ulemavu. Kukuletea makala haya mimi ni Makrina Silvelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.